Asante sana mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo wa Omokenya TV. Karibu ili niendelee kukufahamisha yale ambayo tunaendelea kupokea katika meza yetu ya habari, kisha baadaye tutakuwa tunazama kiundani na kufanya uchanganuzi kwa yale ambayo naenda kukufahamisha siku ya leo. Leo ni tarehe mosi, mwezi ni wa 11 mwaka 2024. Habari ambayo tumeipokea ni kwamba Profesa Kithure Kindiki ambaye amekuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani, sasa ni rasmi kwamba anaenda kuapishwa siku ya leo katika jumba la mikutano KICC kuanzia mida ya saa 4 asubuhi. Ni baada ya gazeti kuchapishwa na kamati ya maandalizi kuchapishwa ambayo inaenda kuongozwa na Mercy Wanjau, ndiye atakuwa mwenyekiti wa kamati andalizi ya mipango yote ama mipangilio ya kumwapisha Profesa Kithure Kindiki. Wanachama ambao wamechapishwa katika kamati hii ni kama ifuatavyo: Winfrida Mokaya, Dorcas Oduor ambaye ni mwanasheria mkuu katika serikali ya William Ruto, Julius Bitok, Patrick Raymond Omolo, Chris Kiptoo, Korir Sing'oei, Edward Kisiang'anyi, Idris Teresia Mbaika, Uma Bashir, Nurdin Haji, Samuel Njoroge, Jeremiah Nyegenye, Hassan Omar Kabale na wengine. Hao waliweza kuchapishwa katika gazeti la serikali ambao watasimamia shughuli yote ya kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki katika jumba la mikutano KICC siku ya leo baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto. Haya yote, I want now to put this into perspective. Haya yote yanafanyika kwa sababu Mahakama Kuu iliweza kutoa kizuizi, conservatory order, kwamba Profesa Kithure Kindiki anaweza kuapishwa. Ni jambo ambalo limeweza kupingwa na mawakili wa Rigathi Gachagua. Baada ya haya yote kutimia, waziri ambaye ni waziri mkuu ama Premier Cabinet Secretary Musalia Mudavadi atakuwa anashikilia wadhifa wa waziri wa ndani ama usalama wa ndani humu nchini. Yaani wizara ile ya Profesa Kindiki inaenda kushikiliwa na Musalia Mudavadi. But now uapisho huu ni kipi ambacho sheria inazungumzia? Point number 1. Uapisho wa kiongozi, uapisho ambao unasimamiwa na mahakama ni uapisho rasmi baada ya kuchapishwa katika gazeti la serikali. Uapisho huo unastahili kufanyika kabla ya saa 8 mchana, kumaanisha shughuli ya kumwapisha Profesa Kithure Kindiki lazima hiyo shughuli ikamilike kabla ya saa 8 mchana kufika ili kufuata sheria na katiba iliyopitishwa na Wakenya. Sasa kuanzia mida ya saa 4 kamili, Profesa Kindiki anaenda kuinua Biblia juu na katiba ili kuchukua kiapo kama naibu rais wa pili katika serikali ya William Ruto. Point number 2. Sheria inazungumzia nini kuhusiana na majukumu ya naibu rais? Tunaenda kwa katiba ili tusome ni kipi ambacho kinazungumziwa ili tuelewe katiba inasema nini, majukumu ya naibu rais, majukumu ya Profesa Kindiki baada ya kuapishwa ni yepi. Kwa sababu tunafanya uchanganuzi, lazima nikueleze kikatiba ili tuweze kuelewa pamoja. Ukisoma katiba kipengele Article 147 inazungumzia mambo ya functions of the deputy president.
So nitaanzia clause 1 tusikie ni kipi ambacho Profesa Kindiki anaenda kufanya akiwa naibu rais baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa. 1. The deputy president shall be the principal assistant of the president and shall deputize for the president in the execution of the president's functions. Yaani kumaanisha ya kwamba naibu rais yeye ni msaidizi wa mkubwa wake ambaye ni rais. Majukumu ambayo anaenda kuyafanya ni sawia na yale ya rais, lakini ni kumsaidia tu. Kama sasa hivi president akienda nje, akienda taifa lolote, akienda nje la taifa letu la Kenya, shughuli nyingi zinafanywa na naibu rais ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. 2 inasema ya kwamba the deputy president shall perform the functions covered by the constitution. Atakuwa anashughulika na yale ambayo yameandikwa katika katiba, and any other functions, na majukumu mengine of the president, majukumu mengine ya rais, as the president may assign. Vile rais anaweza muagiza kumwambia fanya hili na hili. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo tarehe mosi mwezi wa 11 mwaka huu 2024 tutakuwa na naibu rais ambaye ni Profesa Kindiki. Majukumu ambayo anaenda kuyatekeleza, kazi ambayo anaenda kuifanya ni kulingana na vile sheria imesema. So rais atakuwa anamwambia enda ufungue miradi ya maendeleo mahali fulani, lazima ataenda. Enda ushughulike. Na katika sheria Profesa Kindiki atakuwa miongoni mwa wale ambao wanahudhuria vikao vya mawaziri because he's part of the cabinet. Wakati mawaziri wote wanakaa kuzungumza mambo ya serikali, wakati kila wizara inatoa ripoti, Profesa Kindiki anakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wana attend meetings zote za mawaziri. Kwa hivyo Rais Ruto akiwa naibu wake Profesa Kindiki atakuwa na mawaziri wote katika vikao vyote watakuwa wanashirikiana pamoja. Rigathi Gachagua, fika salama salimini, it is done. If you have not subscribed, please naomba tu ikiwa hauja subscribe, naomba ukaweze kusubscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Ninaomba kwa heshima tu na unyenyekevu, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengine wale ambao bado hawajapata hii link. Usisahau kutupea a thumbs up. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye. Good day.